Kwenye Swahili Dishes Podcast.
Naitwa Faiza na mwaka huu ni New Year, New Gear.
Mi naitwa Mkamburi. You stress us, we disappear.
We are here, we are there, we are
Everywhere.
woyo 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 woyo. Hey, Mkashchi.
What's poppin'?
Shikamo bibi.
Ah, mi si shikamoo tena, mimi si bibi.
I'm sorry.
Emu, koma huko huko, bibi voi.
Vipi mambo?
Hapa tuko mjini, baby, honey, sweetie, ikienda sana.
Ah, jamani, wataka kunitubua. Kisa na maana ni shikamoo. Halo be halo.
Ikienda sana auntie, ikienda sana, yani hapo hapo, yani imeenda sana.
Eh. Auntie, kienda sana. Yani that one you could not avoid it because you had no control over. Imeenda sana. Haya basi, shikamoo auntie.
Shikamoo zako emu ya mambo eh?
Mambo auntie.
Basi hapo sasa.
Haya sawa, mambo auntie.
Fresh mambo yente, kila kitu vizuri.
Haya sawa, tuingilie tuingilie.
Uko vipi?
Mi niko poa.
Haya, sawa sawa.
Alhamdulillah, alhamdulillah.
So bado, by the way, tufuatilie, make sure umesubscribe kwenye YouTube page yetu, alafu like our Instagram, tufuatilie pale TikTok, make sure pia umelike pale so that you don't miss out tukipost juicy juicy content.
Kabisa.
Haya, bado pale pale tunafanya tatua.
Tatua tatua.
It's a whole series. Tunawatatulia matatizo yenu kama maanti,
We are the experts, my dear, kama ma aunt, kama ma sister do.
kama masista du, kama kila nani, yani tuulize, sisi tutakujibu, na swali lako unaweza ukalitupia pale kwenye Instagram DM ama kwenye TikTok. Haya mama, utaanza wewe ama nitaanza mimi?
Kabisa. Anza wewe.
Haya, sawa sawa. Huyu anasema, my question is not about relationship, lakini nataka kujua, nilikuwa nimeenda mahali kwenye mkahawa, tukaingia pale tukakaa kama 30 minutes, hakuna mtu anatuhudumia. Alafu one of the attendants, waiter, akaja pale and then akatusongesha from where we were seated, akatuambia tuende tukae sehemu nyingine because the place was reserved. Tukajaribu kumwambia kwamba we have stayed here for like 30 minutes with no service. Aka apologize, lakini vile alivyo apologize, it was not, yani it didn't feel ni kama she meant it from her heart. Alafu kukaingia mzungu na familia yake. Yule mrembo attitude yake ikabadilika, she was all smiley, all warm and bubbly. Akakimbia kumserve, akatuacha pale. So we left without ordering anything. Now, did we overreact? Were we being petty? Ama tungeendelea tu kusubiri until we get service? First of all, first 30 minutes?
Do you know you have 30 minutes? 30, 30, 30 minutes.
Kwani nyinyi hamjiheshimu huku nje?
By the way, know your worth everywhere. Okay? Si ati kwenye mahusiano peke yake, si kazini peke yake, hata kwenye hiyo mikahawa. 'Cause why would you allow mtu akutreat? Yani, no. Absolutely not.
30 fringing minutes. Yani tumeketi tu tunakungojea wewe uje utupige service na pesa yetu.
Oh. Come on.
Long story short, jiheshimu.
Jiheshimu. Kwa sababu huo mkahawa watu hawajakuheshimu wewe. Kwa hivyo jiheshimu, uondoke, utafute mahali pengine. Ushasikia? Mikahawa ni mingi.
Kwa nini? Kwa nini ujikubali mtu akudhalilishe na ni pesa zako unalipa?
Hey. Yeah.
Mimi nimekuja hapa, hutaki kunipatia service. Mimi mwanzo.
Lakini unajua huwa wanafanya hivyo kwa nini? Kwa sababu amesema ni mzungu aliingia na familia yake.
Mzungu aliingia baadaye after they've waited 30 minutes.
To the waiters, to the local waiters huwa wanajua they'll be tipped, ndio maana wanakimbilia.
Na mzungu ndio maana wanakimbilia mzungu. Pia hao local waiters mkwende.
Ehe. Haya.
Tabia mbovu. Mimi nachukia. Mimi in fact nitakusomea kama mtoto mdogo.
Kabla uende utanitambua.
Wewe, mimi msinijaribu na huo upuzi. Mark my face. Mimi nitaleta vurumai, nitakusomea, alafu nitaondoka.
Kabisa.
Tena sikungojea ati 30 minutes. Mimi nimeingia kwenye mkahawa, nimekaa hapo 3 minutes, 5 minutes at most.
Ukoloni mambo leo. Yaani ujioni hata wewe
Nonsense.
Anyway.
Soma hiyo next.
Haya, alisema huyu mimi na miaka 28. Huyu ni mkaka.
Nilimeet mwanamke 25, miaka 25. Alafu nikaamua to ask her out on a date. Sasa lakini anasema alikuwa na ex wake 35 years old. So he was 28 dating a 35 year old, yeah? Alafu wakaachana. Lakini after a while wakaanza tena mahusiano afresh. So anauliza, do I still take the other woman out for a date or not?
So kulikuwa na mwanamke After wameachana
Should I cancel? After wameachana, then wakaanza tena kurudiana, lakini alikuwa ashamuitisha, ashamwambia namba twende date.
na mwingine amwe mwingine namba. Aendelee waende date, manake Faiza, kudate si kuolewa na kudate si kuoa.
So lakini pia hapa kuna mahusiano.
Ni sawa hayo mahusiano. Kwani huyu si ni mwanamume anauliza hicho kitu?
Anauliza hicho kitu.
Yeye mwenyewe anajua wamerudiana na huyu mwanamke wa 35, lakini the fact that he is thinking of taking this other woman out,
Willing. Still he wants to find out kama
if there's anything he's missing on the other side. Ashajijibu.
Ashajijibu mwana.
Ashajijibu.
Sometimes don't ask these questions. What is this?
Ashajijibu.
Hmm?
Ataenda hiyo date tena. Saa zingine you might actually find out kwamba umeenda hiyo date alafu you are compatible na yule mwingine.
Yeah, like this is the love of your life.
Yeah. So nenda date baba. Haya, unalo?
So ndo next.
Do I do it? Okay.
Yeah.
Anasema, "I was friends with this girl," huyu ni mwanamume, alafu mrembo unfollowed me one day kutoka kwenye mitandao. Usually it doesn't bother me, lakini we were cool and we had a good friendship on social media. So nikamuona leo, alafu I jokingly asked, kwani tulikuwa na beef? Yani ni kama anamuuliza, kwani mbona ulini unfollow? Mrembo akamwambia, my boyfriend who I never met, nilikuwa simjui, aliniambia ni unfollow wanaume wote
Ati?
ambao na follow kwenye mtandao wa kijamii. So boyfriend akamwambia girlfriend wake, "I'm not comfortable, maybe you following." Maybe hata alienda akaangalia, akastalk ile ni, akamwambia, "Huyu mbona unamfollow, mbona unamfollow?" So she unfollowed everybody.
And then,
Now the lady told me kwamba this particular her boyfriend doesn't like me specifically because aliona walikuwa na ile ukipost story mtu ana comment, ukifanya nini mtu ana comment. So they were talking to each other. Alafu and she admitted that I'm her type of guy, but akasema hataki kukosana na mtu wake, alafu akaenda. So should I still be friends with her?
No.
Why?
Because I feel like kwa sababu you are giving up too much.
Who is giving up too much?
Si mimi. In that friendship. I'm giving up too much.
Also the man atakuwa anajisacrifice sana.
Yeah. So no friendship.
Lakini wewe kweli ukiangalia hapa ni mambo tuna friendship. Mtu anakwambia ati, "Oh, boyfriend wangu ameniambia ni unfollow kila mtu," alafu anarejea anasema mwanzo hakupendi wewe kwa sababu maybe alipata zile chats, alafu huyo boyfriend anajua you're my type, alafu tena ana emphasize, "You know, you're my kind of, you're actually my type of guy I'd go for."
Kata kama
Do you think inaishia tu kwa friendship?
What else is there?
Sha.
According to you, what else is there? What came before what? Wewe angalia.
The fact that nitakwambia ati you're my type alafu niondoke, it means nataka unipapure kaka, nataka unipapure. Sasa huyu dem, No, huyu dem amemwacha na lala nacho.
Maybe it's a one-off thing. Ah? Na. Amua mwenyewe.
You've been poked. Hey, amua mwenyewe utafanya nini, utakula ndo ukule ama utakula ndo ule.
Ndio ule.
Question. So swali mi nitamuuliza huyu mkaka, are you interested in more than friendship with this lady?
Ah, but sasa si tulisema ngoja, first of all, by the way, hakuna kitu kama friendship when it comes to the opposite.
Men and women.
Nah, hakuna story kama hiyo.
Ah, so kwa hiyo boyfriend wa huyu dem yuko justified kuwa jealous?
Ameona kitu, si ndio?
Ameona kabisa.
Na huyu dem, huyu dem, wajua men have nothing to lose most of the time.
Kuna kitu hapo. Kabisa, kabisa.
So mwanamume anaweza akakula alafu upate umeharibu mahusiano yako with a serious person.
Yeah, kabisa.
So don't continue the friendship. Let it go.
Na na na.
Please.
We. Haya.
Mind your own business. Oh.
Kuna hii. Huyu msichana anasema yeye ana miaka 18. Alafu ana rafiki yake mdada ambaye hujialika kwenye nyumba ya boyfriend yake. Kwa sababu according to her they're just hanging out. Alafu sasa akicomplain kwa boyfriend, boyfriend anamwambia mi sioni kama kuna shida. Why waja, we just hang out, we play video games. Alafu anaondoka anaenda zake. Ushasikia? So anauliza niache waendelee na urafiki wao ama kama wanataka kucheza ma video game waende mahali pengine, lakini si pale ndani ya ile nyumba. Hiyo ndo swali.
First of all, tatizo ni kwamba mnadate watu ambao hawawaheshimu. Me, if I tell my man kwamba I am not comfortable with you and that Faiza, sijui kuja kucheza video game hapa, sijui kuja kufanya na nini, sijui nyinyi marafiki tu. Kama mwanamume wako anakuheshimu, atasitisha kila kitu pale pale. Lakini the fact that mkaka yeye lazima aemphasize kwamba we are just friends, ni video games tu tunacheza, sijui nini, hapo jua hakuna cha just friends.
Yeah.
Hao watu wanaendeleza kitu zaidi ya vile video games zinabonyezwa kwingine. Miswichi iko kwingine.
Wanachokonoa ma switch mengine.
Dada,
Mic check.
hapa kiarage kinachezeshwa.
Ma DJ pale. Halo.
Sasa wewe endelea kusema ati sijui mimi niwache. Alafu
Na pia kwanza ukiona situation kama ile, we jitoe tu.
jitoe.
Jitoe tu kwa sababu yule mtu ashakuonyesha haezi kukuheshimu wewe.
Hakuheshimu. He doesn't value your opinion as a person.
Kabisa.
Hajali kukuhusu. So simple question. Hapa si ati uanze kumwambia Faiza autoke, ni wewe jitoe.
Jitoe na kisha sasa ugundue huna boyfriend na huna rafiki. Yaishia hapo.
Cancel. Wote wawili wa cancel, uende ukijiuguza majeraha mbele mbele. I'm 35.
Halo.
Never married, no kids, na marafiki wawili 35 ambao waliolewa wakaachwa. So divorced for miaka 2 na watoto. Then kuna na wengine watatu married but unhappily married. People want to look at me nikana kwamba mimi nina makosa kwa sababu niko 35, sijai kuolewa na sina watoto, because I'm not married with any kids. So if I choose to not be married and have no kids, am I wrong? Considering 3 friends are unhappily married, 2 of our friends have been divorced 2 years into their marriages with kids.
Sasa wajua mimi huwa nahisi maisha ya watu wengine hayafai kukuinfluence how you make decisions for yourself.
Kweli.
Number one. Ushasikia? The fact that oh, this one they are happy, this one are unhappily married has nothing to do with you, my dear.
It's true.
Kwa hivyo ni wewe ujiangalie, ujipige darubini. Ukae chini mahali useme mimi nataka hivi, nataka kuishi maisha yangu kihivi, nataka sitaki watoto, sababu zangu ni hivi na hivi na hivi. Alafu we amua, hata kama mtu atakwambia nini. Yaani ile kutaka kusikiza ma opinion ya watu kule nje pia it's bad influence. Ufai. Wewe kaa chini useme hivi ndo nataka kuishi maisha yangu, alafu uendelee. Haijalishi. Umesikia? Mimi naweza mwambia hivi.
I agree with you 100%. Kwa sababu ndoa ya mtu sijui imefail, haimaanishi pia yako itafail. Kwa Kwa sababu sijui watu they are unhappily married, it doesn't mean that for you.
Yeah. Yeah, number one, kwa sababu pia you are not, you might, they might not even be your type. So why?
Yeah, you have a different path that you're carving for yourself.
Yeah. Mm-hmm.
Ukiamua kwamba mimi sitaki kuolewa na sitaki watoto, pia ni sawa, ni wewe mwenyewe. Kwa hiyo influence your own life.
Kabisa.
Usijicompare, usiangalie mtu, usiseme sijui kwa sababu mimi sasa niko 35, sijui niko 40, sijui nimefika 45, nimefika 25, sijaolewa, sina watoto. Na wewe mwenyewe maybe you know that si kitu nataka kufanya, usifanye. Kama unataka kuolewa upate watoto, fanya.
Usifanye. Mm-hmm.
Lakini let you be your own influencer.
Hey, okay.
Mimi nimemaliza hapo. I'm dead.
Haya, huyu anasema yangu ya mwisho, I am 42, ana ex-wife. Pia yeye yuko 42. So wali divorce. Ushasikia? And yule ex-wife akaanza kuona kudate watu wengine.
Vile inafaa, bro.
Akagundua, mi bado namta.
Namtaka yule 40, yule ex-wife wangu.
So anajaribu kuharibu zile relationship, akiingia hapa anajaribu kuharibu. So kwa sababu yuasema I'm not over the whole thing. What should I do?
Bro.
Bro.
This woman is over you.
But unajua it happens. Whether you're 42, you're 28, divorced, people do this.
Mi mimi siko kwa miaka. Mimi niko hapo kwa I still, you want someone who doesn't want you. It's very obvious. Mulivo divorce, huyu mwanamke yeye alikuwa ashajipanga.
Yeah. Kwanza he said, ngoja, there's one more thing he said. Amesema, ngoja. Hata yeye alianza kudate. Alafu when he started dating, yule ex-wife was like, oh, that's wonderful.
Good for you. You see.
Like, I love that for you. I'm happy. You know. Sasa yeye sijui kama ndo linamuuma. So ushapata mtu pia.
Yeye
Wewe la kuuma nini sasa yule ex-wife pia amepata mtu wake.
wajua kilikuwa kinamuuma nini? Alikuwa anataka akipata mtu ex-wife afe.
Afe.
Aseme, oh, you why? Mbona umenifanyia hivi? Lakini sasa yeye ndo amefurahi, amwambia that is good for you.
That is very evil.
Keep going, babe. I'm proud of you. Sasa kinamuuma. Huyu mwanamke ali move on, hana haja yako, hana hesabu zako. Kwa hivyo pia wewe jikusanye, move on.
Ndo unaambiwa wabaya wako kikulacho kinguoni mwako akia Mungu. Kwa sababu wewe za kufurahia ya mtu, kumbe kuna mtu mahali ananungunika, kwa nini?
Move on.
Kwa nini yule amepata mtu? Nilikuwa nataka kae vile vile matambara, aje anitafute, alie, aseme turudiane, just to prove a point.
Move on.
Move on.
And be happy in your new relationship.
Haya. Haya.
Kama mlikuwa bado unataka muendelee kudeti, hamgeachana. Lakini sasa hivi mmeachana, jipange.
Kabisa.
Haya.
Haya.
Cha mwisho, wewe make sure umetufuatilia, subscribe, alafu pia give your own comments hapo chini, opinions zako ama advice yako. Pia utusaidie kutatua haya matatizo. And if you have any question ambayo ungetaka tukusaidie nayo, do the needful. DM.
Tupate kwenye DM by the way.
It goes down in the DM.
Haya. Pia usisahau kutufuatilia at Swahili Dishes Podcast, Spotify, Instagram, TikTok, Facebook, here, there.
Everywhere. Na tunasema vibe kama lote.
Vibe kama lote.